Yalikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja kutoka kaburi la Mzee Gambosi, ambapo wenyeji wetu waliweza kueleza namna wanavyoifahamu Gambosi na namna wanavyomfahamu Mzee Gambosi. Kila mmoja aliweza kueleza namna anavyofahamu. Je, hebu twende tukawasikilize wanatoa ujumbe gani?
Tuna imani sisi tuliozaliwa kwa wakati huu, tuna imani ya kwamba wachawi hawapo.
Jimbuko la kujua kwamba Gambosi ni wachawi, si wachawi. Gambosi ni watu kama kawaida.
Wachawi walikuwepo lakini zamani. Saizi mbona tunaishi tu kwa raha, kwa imani.
Gambosi ndo penyewe kwa uchawi ona. Zamani ukijenga hata shule unakuta matofali yako chini. Ukijenga hata ukimaliza kujenga darasa uje upaue unakuta mbao ziko chini. Pale senta kuna mkwaju. Ndo mkwaju ilikuwa nani guest gorofa ya wachawi Gambosi.
Nasi hatukusita, tulikwenda moja kwa moja mpaka senta ambapo umetajwa kuwa kuna mkwaju mkubwa ambapo ndipo yalikuwa makao makuu ya wachawi. Nasi tulibahatisha kukutana na katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gambosi, naye aliweza kuielezea Gambosi pamoja na mkwaju huo. Je, una historia gani?
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Wakazi Media, tupo maeneo ya Gambosi, tupo kwenye mti mkubwa kabisa, mti ambao una historia yake ya Gambosi. Tupo na mwenyeji wetu ambaye atatueleza historia ya Gambosi. Gambosi ni mji ambao ulisifika kwa uchawi, lakini leo tupo na mzee hapa, mzee kabisa wa makamo, ambaye historia atakuwa anaifahamu, atatueleza mengi na tutajua mengi na utaondolewa hofu yoyote ile ambayo unayo. Una hofu kuja Gambosi, utakuja kwa amani. Utaweza kujua kwamba huu mti wa mkwaju uliopo katikati kabisa ya senta ya Gambosi una maajabu yapi. Kwa hiyo utaweza kujua mengi, utajifunza mengi na utaweza kujua kwamba Gambosi inapatikana wapi. Mzee wetu atatueleza mengi na tutajua ni kitu gani kinachojiri hapa Gambosi. Mzee, karibu. Unaitwa nani?
Anaitwa Lucas Sahani Mchele,
Lucas Sahani Mchele. Wewe ni mkazi wa Gambosi
ni mkazi wa Gambosi,
na ni mzaliwa wa Gambosi?
ni mzaliwa.
Sisi kama Wakazi Media tumekita kambi hapa Gambosi tukitafuta historia ya Gambosi. Gambosi mwanzo ilisifika kwamba ni mji ambao umekaliwa na wachawi. Je, kuna ukweli ndani yake?
Ni zamani sana,
Ni zamani. Je, kwa sasa?
kwa sasa upo lakini umepungua.
Sasa tunataka tujue hiyo zamani, je, uchawi ulikuwepo na ulikuwaje?
Zamani kulikuwepo na mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Minza Mabura. Alisifika kwa namna ya kutibu wagonjwa, wanapoletwa kwake anapona. Lakini anapougua hata Nguriati, Nyamuswa, wapi, asipowaleta anakufa. Kwa maana hiyo sasa wao wanaamini kwamba amepelekwa Gambosi.
Kwa maana hiyo wagonjwa walikuwa wakiugua sehemu zingine tofauti na Gambosi, vijiji jirani, lazima aletwe Gambosi.
Na Gambosi walikuwa wanaugua sehemu mbalimbali.
Na kutokea hapo tafsiri ya kwamba Gambosi kuna wachawi ndio ilipoanzia hapo.
Ndipo ilivyoanzia hapo, kwa sababu walikuwa wanapona wanapoletwa hapa. Wasipoletwa kwa mama yule hawakupona.
Na walikuwa wakifa wanaenda wapi? Labda maana tunasikia kuna nini Mr. Kule, ni Mr. Kule.
Kwa imani ya watu waliokuwa wanafiwa, walikuwa na kwamba usipompeleka Gambosi anapelekwa Gambosi, anakufa anapelekwa Gambosi.
Kwa hiyo anapelekwa kwa njia zipi?
Kwa njia ya kiushirikina
Kwa maana hiyo mwanzo ushirikina ulikuwepo.
ulikuwepo mwanzo kwenye miaka ya 40 na kitu.
Na washirikina hao walikuwa wanaishi katika maeneo gani hapa Gambosi? Labda unaweza ukatupa historia kidogo.
Washirikina walikuwa wanaishi kwenye miji tu ya kawaida. Maana wao hawaonekani kwamba wana ushirikina isipokuwa kwenye makazi yao tu. Wanaishi hivyo hivyo kwa makazi yao.
Na hao ambao wanasifika kwamba walikuwa ni wachawi, je, waliweza kurithisha watoto wao ama familia zao?
Waliokuwa wanasifika kwa namna nyingine hawakuridhisha, kwa sababu alikuwepo mama mmoja alizaa mtoto mmoja ambaye na yeye hakuzaa. Ndio maana tena alihama katika kijiji hiki, alienda Nguriati. Kwa hiyo wakafia huko huko.
Kwa hiyo baada ya kufa yeye, ina maana na kizazi chake kikafutika.
Kikafutika.
Kwa maana hiyo wachawi wote ambao walikuwa Gambosi walishakufa na walishafutika.
Wachawi wapo wengine ambao walikuwa hawana sifa hizo. Wako walikuwa wadogo wachache wachache. Lakini ambaye alikuwa anasifika ndiye huyu aliyekufa.
Vipi, tunasikia kwamba Gambosi kuna mistekule mitunge, ni kweli?
Mitunga ipo.
Mbona kwamba watu walikuwa wanapotea Gambosi, wakija wanatoka mikoa mingine, lakini wakija Gambosi wanapotea?
Ni kwamba hapa kulikuwepo na barabara hapa. Barabara ambalo lilikuwa linatokea hapa inaenda Nguriati. Lakini kulikuwa na barabara tena la ng'ombe. Wanapotokea maeneo mengine au wana gari wana nini, wanapofika maeneo pale wanapotea njia. Wanaekela kwenye mapori. Kwa hiyo wanakuwa na sifa hivi kwamba tumepotezwa. Lakini anapoondoka kule, anapokuja kurudi tena kuja kufuata njia aliyeondokea, anaenda tu.
Kwa maana hiyo kupotea kwa Gambosi haikuwa ni issue za kichawi, ilikuwa ni issue ni barabara.
Ni barabara kwamba unakosea njia, unaweza ukasema kwamba unapotea. Na kwa imani hiyo hiyo kwamba inawezekana nimepotezwa hivyo. Kwa imani ile.
Kwa maana hiyo miaka hiyo hapakuwa na barabara.
Hatukuwa na barabara yoyote. Huwa ni barabara tu za mifuko za ng'ombe.
Na vipi kuhusiana na huu mti wa mkwaju? Naona ni mti ambao upo katikati ya senta na mti ambao umeota kwenye mawe. Je, mti huu una historia gani kwa Gambosi?
Mti huu uliachwa na pori. Maana hapa kulikuwa na mkusanyiko wa watu kwa namna ya kujilinda.
Baba wanje kuhaye kino wamala kusula.
Wanahakikisha kwamba kila mtu awe na upinde na mishale. Kwa hiyo inakuwa ni maana ya kwamba wanakaa hapa kwa ajili ya namna hiyo kujilinda kwa namna ya wanyama wakali, kwamba wewe kwenye familia yako una upinde au una nini. Kwa hiyo walikuwa wanakaa hapa.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo watu wanakutana wanajadili issue za maendeleo.
Walikuwa wanakaa hapa kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya kujilinda wao wenyewe.
Kwa issue za uchawi vipi? Inasemekana kwamba ndio makao makuu ya uchawi, ni kweli?
Hiyo ni muda mrefu huo, si kweli.
Kwa hiyo walishatoka, lakini bado unatumika.
Walishatoka. Bado wanaendelea hivyo hivyo kwa sababu waga wanalisishana. Maana ya uchawi ambao hauonekani, inawezekana mtu anaweza akarisishwa.
Inasemekana kwamba Gambosi ni mji mkubwa sana ambao hauonekani kwa macho. Kuna viwanja wa ndege, kuna maorofa, kuna nini. Je, kuna ukweli ndani yake?
Labda kwamba kama una uwezo wa kuona. Una uwezo kama una uwezo, unakuwa na dawa, unajichanja, unaona sasa miji inavyoenda. Lakini usipochanjwa kwenye dawa hizo, uwezo ukaona.
Kwa maana hiyo mtu akija Gambosi anahitaji kuona hayo maorofa, hizo viwanja vya ndege, swini, kwa lazima achanjwe dawa.
Labda achanjwe na watu wenye uwezo. Wapo wenye uwezo.
Na ukichanjwa unaona kweli.
Unaweza ukaona.
Kwa hiyo tuseme tu Gambosi ni mji mkubwa.
Ni wa zamani.
Lakini sasa
Sasa si unaona huu mji ni
lakini umesema mtu akichanjwa unaonekana, yawezekana.
unachanjwa zamani, unaona kabisa maajabu.
Lakini kwa sasa hivi wale wanaowachanja ili waweze kuona mji upoje hawapo au wapo?
Wamesha kufa mababu zetu wa zamani, walikuwepo wenye uwezo, wamekufa na mababu zetu.
Kwa maana hiyo kizazi kilichopo sasa hivi, je, hakina mwendelezo wa hizo issue za uchawi, kuchanja watu waweze kuona mji wa Gambosi upoje?
Hamna kabisa. Maana tangia nizaliwe mimi sijaona. Sijaona. Nimezaliwa mwaka 54, lakini sijaona.
Na kwa sasa hivi wachawi unawafahamu
Wachawi uwezo ukawafahamu. Uwezo wanaishi na watu kweli.
na wanaishi na watu?
Maana unaweza kaoa mke wako lakini kumbe ni mchawi. Unaishi naye tu kama kawaida.
Kuna historia kwamba Gambosi kuna fisi sana na wanakula watu, kuna ukweli ndani yake?
Hapa haijatokea. Haijatokea hata siku moja.
Miaka ya 1990 na kuna ugonjwa uliibuka wa uti wa mgongo kama unakumbuka, na ikasemekana kwamba ghala la Gambosi limeungua kwa wafanyakazi wamepungua.
Kwa hiyo wakaamua kutoa ule ugonjwa wale wachawi watu wafe ili waweze kuingiza watu kwenye maghala yao. Je, kuna ukweli ndani yake?
Hakuna ukweli wowote, kwa sababu sisi hapa ugonjwa huo ulipita pita, uliua watu wawili, lakini miongoni mwa watu waliokuwa wanaumwa sana ni watu majirani jirani kama Lulayu, Miswaki, Jisesa waliwekwa kwenye kambi hapa sekondari. Kwa hiyo sisi hapa waliougua kwenye ugonjwa huo ni wawili.
Na walipona au walifariki?
Mmoja alifariki, wengine walipona, wa pili alipona.
Na huyu alifariki, je, tafsiri ilikuwaje? Je, ni kwamba alichukuliwa na wachawi wa Gambosi ama ni Mwenyezi Mungu alimchukua?
Ni ugonjwa tu wa kawaida huo.
Vipi kuhusu issue ya kipindupindu iliyotokea Gambosi na vijiji vingine Nguliati wapi? Nasikia nayo ilikuwa ni issue ya Gambosi. Je, ni kweli?
Amna. Kwa sababu sisi hapa hatujapata na kipindupindu. Watu ambao waga wanakuja, tulikuwa na zahanati hapa. Maeneo mengine hatukuwa na zahanati. Hatujaguswa na kipindupindu mpaka wa leo. Tunasikiaga tu kwamba kuna kipindupindu, andaeni nini, lakini hamna chochote.
Kuna hizi historia zinazosikika kwenye vyombo vingine vya habari kwamba Gambosi ni mji wa wachawi na watu kweli wanatoa ushuhuda kwamba mimi nilichukuliwa Msekule nikapelekwa Gambosi nikafanyishwa kazi sijui nini na nini. Je, huo ni ukweli kwamba Gambosi kuna maeneo ambayo wanakaa Msekule?
Hamna. Hii habari hii mimi niliendaga, kwanza mimi ni katibu kata wa Chama cha Mapinduzi. Nilienda Dodoma, tulienda na Mheshimiwa Chenge kama ni wageni wake. Nilipoinuka nikasema kwamba nimetokea kata ya Gambosi, jicho lote likaniangalia kwamba kumbe kuna watu wa aina hiyo, kuna watu wa kawaida. Sasa nami kama nashangaa. Sasa tulipoondoka sasa nikaenda kwenye kambi. Wale watu ambao walikuwa wananiangalia kwenye nani wakafuata kwenye kambi yetu kwamba kumbe kuna watu wa kawaida. Wakati tunasema kumbe ni misukule tu kule, kumbe wapo watu wa kawaida. Nikasema hilo limeshafutika hilo, wala hatujaona, kwa sababu makanisa yapo mengi yamejaa kuliko kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma ilisifika hivyo, lakini ni kipindi cha mababu zetu.
Kwa hiyo kwa sasa hiyo haipo.
Kwa sasa hivi sitaweza kusema kwamba haipo, kwa sababu ushirikina wako ni wa kurisishana.
Na je, kuna wageni wowote waliokwisha kuja Gambosi labda wakaleta malalamiko kwamba tumeshindwa kukaa Gambosi kwa sababu ya vitisho vya kishirikina?
Amna. Tuna walimu wetu hapa waga wanawaajiriwa, wanapofika Bariadi wakiambia kwamba unaenda Bariadi una Gambosi, wanaanza kulia. Wanapofika hawaondoki, wanafurahi, wanaishi maisha mazuri sana.
Je, unawaasa nini wakazi ama Watanzania ambao wana hofu kuja Gambosi wakihofia imani za kishirikina? Je, ni nini wafanye?
Mimi ninachotaka kuwashauri wa Tanzania ni kwamba Gambosi ni Gambosi ya leo, sio ya zamani. Kwa hiyo yoyote yule anapohisi kuja na ni Gambosi aje tu kwa amani, na hilo halipo, limeshafutika kwa sababu mababu zetu na mabibi zetu wameshafariki ambao walikuwa na kitendo hicho. Tunawakaribisha sana Watanzania wote kwamba Gambosi ni sehemu salama, haina matukio ya aina yoyote. Kwa mfano kama walimu hapa wanapokuja hapa hawajatolewa hata nje kulala nje. Lakini katika maeneo mengine unasikia mwalimu amelazwa kwenye uwanja wa mpira, amelazwa wapi, lakini hapa hatujaona
Na haijawahi kutokea toka wewe umekuwa.
tokea mwalimu yote alazwe nje ya nyumba yake, haijatokea. Haijatokea miaka yote ile.
Kwa hiyo wageni wanaotoka mikoa mingine wanaokuja hapa Gambosi wanaishi kwa amani kabisa.
Wanaishi kwa amani na furaha na tena wanakuwa na watu wenye matumbo makubwa. Kwa sababu hata kuna mwalimu hapa ukimuita amestaafu hapa, ametokea Arusha akastafia hapa akajenga hapa nyumba. Kwa hiyo ni sehemu salama kabisa.
Kwa hiyo unawaasa Watanzania waje kutembelea mji wa Gambosi, mji wa kihistoria.
Waje letu historia kwamba waje hata kama Kama unataka tufanye makumbusho, inawezekana kuna maeneo ambayo, kuna maeneo kwanza jina Gambosi. Jina Gambosi lilitokana na walikuwa wawindaji. Mwindaji ile alikuwa ni Mtaturu. Kwa hiyo sasa alipofika hapa alikuwa anawinda wanyama, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuleta mvua. Basi wakati huo sasa maisha yake yalipoisha akafia kwenye maeneo ya huko na Isebanda. Kwa hiyo wakati fulani kama mvua ikawa ngumu, basi tunakwenda pale kwa ajili ya kumuomba atuletee mvua alipozikwa pale.
Pale alipozikwa.
Kwa hiyo tunaomba kama serikali inaweza ikafanya makumbusho, tunakwenda kujenga makumbusho pale.
Kwa maana hiyo jina Gambosi ni jina la mtu.
Ni jina la mtu.
Mwanzo iliitwaje?
Mwanzo alikuwa ni pori. Maana haya majina yote huwa yanatokana na uwindaji. Watu walikuwa wanawinda wanyama wakiisha hapa na hamu mpaka atakapofia.
Na huyo mzee Gambosi alikuwa na familia?
Alikuwa mwindaji tu, alikuwa na hamahama. Lakini sasa kuna wawindaji wengine walikuwa wanamfuata nyuma. Wakipungua nani wanyama wanaondoka wanamfuata. Yeye alikuwa anafuata wanyama tu.
Je, unaiasa nini serikali? Kwa sababu umesema kwamba kuna maeneo ya kihistoria kama mahali alipolala mzee Gambosi. Je, unaiasa nini historia? Kwa sababu hiki ni kipindi ambacho sisi tunatengeneza historia za makabila pamoja na historia za jamii mbalimbali ikiwemo vyakula, wakulima, ngoma za asili. Tunashirikiana na serikali kutangaza utalii wa ndani. Je, ni ujumbe gani unaotoa kwa serikali?
Ujumbe nasema tu kwamba watufikirie na sisi kama Gambosi, kwa sababu jina ambalo limekuwa maarufu sana Gambosi. Tukitengenezwa sasa na sisi tuwe tuna utalii pale, inakuwa ni njema, kwa sababu ukienda wapi Morogoro, Mtwara, wapi, unaambiwa ukisema Gambosi kwanza wanakushtukia kwamba huyu amesema Gambosi kweli, huyu ni mtu wa kawaida huyu. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunaishauri. Hata kipindi kile alikujaga hapa nani mkuu wa polisi Dodoma alifika hapa na tukamuomba iliyo kwamba tuwekewe makumbusho na sisi kama wanagambosi.
Asante. Naam, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu hiki katika mti huu wa Gambosi, mkwaju mkubwa, mkwaju wenye historia yake ambao ulisifika kwamba ni makazi ya wachawi. Lakini leo mzee hapa ametueleza mengi kwamba ilikuwa ni maeneo ambayo walikuwa wanakaa wawindaji wakipumzika, wakipanga mikakati yao, na pia tumesikia serikali pia na yenyewe imesikia, tutaifikisha ujumbe kwamba Gambosi ni eneo la kihistoria, maeneo aliyolala mzee Gambosi basi tuyaweke kuwa maeneo ya kihistoria, ikiwa ni moja ya utalii wa ndani. Tutembelee utalii wa ndani. Gambosi ni mji mzuri, Gambosi ni mji ambao hakuna uchawi. Sasa watu wanaishi kwa amani, watu wakiwa na hofu ya Mungu. Sisi kama Wakazi Media kutoka Dar es Salaam tumepiga kambi hapa kijijini Gambosi, wilaya ya Bariadi, tukikuletea taarifa mbalimbali kutoka katika kijiji cha Gambosi, katikati ya senta, tukiwa kwenye mkwaju mkubwa na wananchi wakiwa na hamasa na tabasamu nzuri, wakiwa hawana hofu kabisa na kijiji chao, wakiwa na amani kabisa. Asante.